Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Tunawasalimu mara tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe kwa pendo lake na wema na uwezo na nguvu na mamlaka yake. Mbele ya kwenda kuangalia mesaje ambayo Bwana amekwenda kutupatia kwamba tuifikishe kwa ulimwengu, tutakwenda kwanza kumheshimu Mungu na kuomba, ndipo tutakwenda kuitoa mesaje hii au ujumbe huu ambao Bwana ametutuma kwamba tufikishie watakatifu wampendao kwa kuwaokoa na kuwaepusha na mipango ya mwovu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa wema na ulinzi ambao umetulinda toka asubuhi mpaka saa hizi za jioni. Asante Kristo kwa ukubwa wako na kwa uwezo na mamlaka na nguvu ulizo nazo. Naja mbele za macho yako Baba yangu, nakusihi na kukuomba unijalie neema na nguvu na amani yako na baraka zako. Ninakusihi na kukuomba Jehova, unisaidie katika kusema ujumbe wako huu ambao umenipatia niufikishie ulimwengu mzima na watakatifu, ili kwa kuweza kuwaokoa walio wengi waliopotoshwa na mipango ya yule muovu Ibilisi anayejigeuza kuwa malaika wa nuru na ni malaika wa giza. Okoa taifa lako Bwana Yesu, okoa watakatifu wale ambao Bwana umekusudia kuwaokoa kupitia ujumbe huu, ukakutanane na mioyo yao, ukakutanane na fikra zao, ukakutanane Bwana na roho zao na mina nafsi zao, ukakutanane na familia zao, upate kuwaokoa, kuwatoa katika utumwa na ufungo na vifungo vya yule mwovu ambavyo wamefungwa wengi. Uwafungue watu wako. Roho Mtakatifu, unayejua kukonvengere watu wako, unayejua kuzungumuza na lugha za hawa watu ambao wanaonisikia, unaojua kila tabia ya kila mmoja wetu, kila karakta yake, unajua lugha ya kila mmoja wetu mahali alipo anayoizungumuza. Wewe mwenyewe unayejua kufikiri kwa kila mmoja wetu, uwatembelee, ukawashauri na kuwaonya na kuwapigisha ingine hatua ya kukutafuta wewe kuliko kutafuta watu, wa kuamini wewe Kristo kuliko kuwaamini watu. Asante Jehova, maana kazi ya kukubalisha ni kazi ya Roho Mtakatifu. Mimi sina uwezo wa kukubalisha kila umoja wetu, lakini namtuma Roho Mtakatifu akazungumza na mioyo ya kila atakayesikia ujumbe huu, kila yeyote atakayeusikia ujumbe huu, Roho Mtakatifu namtuma akazungumze naye, akaweze kumbadilisha na kumfanya kuwa kiumbe kipya ndani yako Kristo Yesu. Asante kwa sababu utawaokoa wale ambao umewakusudia na kuweza Bwana kuwapatia wokovu halisi na kuwaokoa na kuwaepusha na kila vimbunga na kila ubaya wowote ambao umekusudiwa kwa ajili yao. Ninakushukuru Roho Mtakatifu, maana uko kazini, nami ninaamini unakwenda kutenda kwa uwezo wa jina la Yesu. Naomba univike na mimi ambaye nitakwenda kutoa ujumbe huu. Naomba kuwa kafidi kwa damu ya Yesu Kristo. Wale wanaotuwinda usiku na mchana kiroho na kimwili wasitupate, wasituone, bali Bwana wapigwe na kukumbwa kwa moto wako Yesu. Naomba Bwana utufiche kwa damu yako Yesu, utuhifadhi chini ya mbawa zako. Ushukuriwe Roho Mtakatifu, ushukuriwe Bwana Yesu, maana uko pamoja nasi, wala hakuna lolote litakwenda kutudhuru, wala hakuna yeyote atakayekuwa juu yetu. Uhimidiwe, maana unakuja kufungua watakatifu wako na watu wako kwa kumwandaa bibi harusi ili uende naye kumpumzisha mahali pa maisha ya umilele. Ushukuriwe, maana uko pamoja nasi mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wake. Kwa jina la Yesu nakukabidhi yote mikononi mwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, na Bwana Yesu atukuzwe katika kiti chake cha enzi cha ufalme na utukufu wa milele. Mara moja tunakwenda kuingia katika ujumbe ambao nimeweza kupewa ili kwamba tukaingie na katika hali ya kusoma neno la Mungu kwa kuweza kuelewesha na kuelewa zaidi kuliko. Bwana Yesu asifiwe sana na Bwana apewe utukufu.
Nao ujumbe ambao nimeupewa, ujumbe wake unaongea kwa ajili ya kuhusu makanisa, namna yanavyoonekana kiroho mbele za uso wa Mungu. Makanisa haya au madhehebu, ndiyo Bwana amenituma niseme na watu wanaokuwa na masikio ya kusikia, ambao wanaweza kuyarekebisha maisha yao na kuyapa Mwokozi na kuyaondoa katika kucha za wanadamu ambao ni wajumbe wa Ibilisi, wameyanasa maisha ya wengi. Lakini Bwana bado angali anatega mkono kwa kuwaokoa wale ambao wamechukua uamuzi wa kuokolewa. Na Bwana hakazi ikiwa kama hautakuwa tayari kuacha na kutoka katika nyavu hizo za hao ambao ni wajumbe wa Ibilisi wamejipenyeza katika kazi ya Mungu na kuwanasa walio wengi. Basi nitakwambia wewe kwa heri ubaki na hao, lakini neno limetujia ili tuweze kujiepusha na kujiokoa na kucha za hao wadanganyifu. Bwana Yesu atusaidie. Ndipo nilipoonyeshwa na Roho wa Bwana kwa miaka iliyopita. Basi huu ndio muda mwafaka Bwana amependezwa kwamba tuweze kuyazungumza, maana yamerudi mara tena, na ikawa ni vema tuweze kufikisha ujumbe huu, maana umekuja kama vile turungapi na kuleta uhakikisho. Ndio maana sina hofu ya kuweza kuzungumza, maana nimepata uhakikisho kwa mara kadhaa. Basi ndipo ilifika kipindi hicho awali nilipopata ujumbe huu, nikaonyeshwa namna makanisa yanavyoonekana kiroho. Ndipo nilipofunuliwa hili jambo kwa ajili ya kanisa au dhehebu. Ndipo nikaona nimeonyeshwa kanisa fulani limekwenda, wakuu wa lile kanisa au maviongozi wa lile kanisa waliweza kuleta nyoka. Ndipo yule joka alikuwa joka mkubwa sana. Wakaongea na kupatana wao kwa wao wakuu wa lile kanisa. Ndipo wakaileta ile nyoka, ilikuwa kubwa sana, wakaiviringisha katika msingi wa ile kanisa kwa ndani. Roho wa Bwana aliponionyesha jambo hilo, nikastuka, nikasema, Bwana wangu, ni nini hii? Roho wa Bwana akaniambia, hivi ndivyo makanisa mengi ulimwenguni, wakuu au wa viongozi wa makanisa hizo wamekwenda kufanya namna hii kwa kuwateka na kuwanasa walio wengi wanaokuja kuungamana nao katika hayo makanisa yao. Basi ndipo nilikuja kuonyeshwa hilo kanisa lilikuwa ni kanisa kubwa sana, linajulikana kwa ulimwengu, kanisa nzuri kwa macho ya nje. Alafu wakisimama waimbe hilo dhehebu, wakisimama waimbe, yaani unasikia kubarikiwa, unasikia kuvutwa, alafu unapita unasema hapa hapa. Ikiwa kama hawa watu wanasifu na kuabudu na kuimba namna hii, tunabarikiwa hivi, yaani Mungu mzima yuko katika hili dhehebu wala katika hili kanisa. Ndipo Roho wa Bwana kaniambia, mimi simo katika michezo ya namna hii katika hili kanisa, simo hata kidogo. Ila wanadamu wanaposikia nyimbo zao namna zilivyo nzuri za kuvutia na kupendeza na kueleweka kabisa, wanataja Kristo, Mungu, ishara za Mungu na kazi na matendo makubwa ya Mungu. Lakini Roho wa Mungu akaniambia simo. Jesus. Nikasema, Bwana, mbona hawa watu wakiimba tunasikia kubarikiwa katika hili dhehebu? Bwana akaniambia, tazama, wengi wao hawajui, lakini viongozi wa hilo dini, wa hilo kanisa, wao wanajua 100 kwa 100. Na kuna baadhi yao ya watumishi, baadhi yao ya watumishi walio mle ndani au wachache wa Wakristo wao wanafununu na wanajua kwamba hiki kitu kinafanyika katika hili kanisa, kimo katika hili kanisa, lakini wengi hawajui, ila baadhi yao wamoja katika Wakristo na watumishi fulani wanajua, lakini wamejikausha humo humo tu. Ila wa viongozi wao wale wakuu wote wanajua kama waliwezaga kuleta hiyo nyoka kubwa Wakaiviringisha pale kwenye msingi wa kanisa kwa ndani, wakaiegesha hiyo nyoka kubwa humo kanisani, mradi tu watakao kuja kuingia katika hilo kanisa. Yaani unapoingia katika lile hema, basi unanyang'anywa. Bwana kanionyesha namna wanavyofanyiwa watu ambao wanashiriki sasa kwa lile dhehebu au kwa hiyo kanisa. Eti ukiingia tu, Roho wa Bwana kanifungua macho, nikaona huyo nyoka ni mkubwa, amejizinga katika kanisa ndani kwa msingi. Alafu watu, kwa sababu waamini ni wengi, kila mtu walikuwa waamini wengi niliona, lakini ile nyoka, wale waamini wanapoingia tu, kila chenye ulikuwa nacho, kila chochote ambacho ulikuwa nacho, kama ni kiroho, kama katika fahamu zako, unanyang'anywa. Ile joka inakuja, inainuka, inakupiga ile ndimi zake, inakunyang'anya kila kitu, kila chochote ambacho ulikuwa nacho kiroho au kwenye fikra zako wala kwenye fahamu zako. Mara Bwana akanionyesha, tazama namna wanavyowaiba na kuwanyang'anya watu wanapoingia katika hema hilo au katika kanisa hilo. Nikaona ile nyoka inasomba kila kitu. Alafu wale wamoja wao ambao wako katika lile kundi ambalo wamepatana na wazee wa kanisa au maviongozi wale, wao kazi yao waliwekwa hapo kwa kisiri kiroho. Sawa, eh? Tunafatana vizuri. Wanapokea vile vitu vyote kutoka kwa yule joka, wanavipeleka katika chumba kingine cha siri, kama vile tunaweza kusema chambre noire. Alafu ndipo wanapelekea yule joka tena. Yaani ilikuwa katika hiyo chambre noire, katika hicho chumba cheusi kulikuwa joka. Alafu wanapeleka ile vile ambavyo wamenyang'anya katika ndani ya watu, wanavipelekea tena ile ingine joka. Bwana Yesu atusaidie sana na Mungu atutie nguvu jamani wapendwa. Hakika bila kufunuliwa na Roho Mtakatifu, watu wengi watajikuta wamenyang'anywa zamani sana, yani wametekwa nyara na ibilisi pasipo kujua, huku wanasema kwamba wanaabudu. Alafu sasa ukiangalia namna wanaabudu, namna wanasifu, unasema hapa Mungu yuko hapa, kumbe Mungu hayuko. Sasa ujiulize, kama Mungu hayupo lakini wanasifu Mungu, wanaabudu, wanasema sasa wanaabudu nani? Swali hilo, wanaabudu nani ikiwa kama Mungu hayupo pale? Lakini kwa matamshi ya kinywani wanatamka kwamba wanamwa. Sasa wanapatana, ila wao wamejua kwamba hapa wana pretend, wanaigiza tu kwamba ni Mungu, lakini wameshaleta yule joka ndo mlinzi wa lile kanisa, au ndiyo chief, ule nyoka ndiye master wao. Sasa hapo wanataja Yesu, wanatamka Mungu, wanaabudu nani ikiwa kama Mungu hayupo pale? Lakini wako wanasema jina la Mungu na Yesu. Sasa hapo fikiria, wanamwabudu nani kama sio yule joka? Ndio maana mwana wa Mungu, kaeni macho. Shetani anaitwa Mungu wao naye. Usisikie mtu akitaja Mungu ukawaza ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu atusaidie. Ndipo nilipoona hilo joka wakilipatia hivyo vitu kutoka kwa wale washirika wote wa lile kanisa. Alafu Roho wa Bwana akaniambia, angalia sasa wanapomaliza kunyang'anywa kila walichokuwa nacho cha kiroho, aidha cha kimwili pia, kama ni nyota yako. Alafu yule mtu, wale watu wakirudi nyumbani, hata kama unaweza kumwambia namna gani, yaani akili zimepelekwa, fahamu zimepelekwa, yaani mtu anabakia tu iko ni ipo ipo tu. Sasa unaweza kupingana naye na kumwambia bila neema ya Mungu kumfikia huyo mtu au hao watu ambao wameshanyang'anywa, bila neema ya Mungu kumuokoa, bila Roho Mtakatifu yeye mwenyewe kupendezwa na kwenda kumchukua yeye mwenyewe, ni vigumu kumhubiria wala kumwambia akusikie, maana ameshanyang'anywa kila kitu, amebaki tu ni hivyo tu, hana kitu chochote. Mungu wangu atusaidie.
Mungu aliyeziumba mbingu na nchi atusaidie, maana nilisikia kuhofishwa kuhofu wakati niliona hilo jambo, nikasema sasa hawa watu wote, maana ni wengi, Sasa Bwana, itakuwaje eti hao wote wamenyang'anywa kila kitu, kila kitu chao wamenyang'anywa. Sasa hawataki kujiepusha na hilo dhehebu na hizo makanisa, kwa sababu wamenyang'anywa na kuibwa, nao wametulia hapo, hawafurukuti hata. Bwana Yesu atusaidie na Bwana tukomboe. Bila mkono wa Mungu hakika ni hatari. Ukizitegemea akili zako na namna macho yetu ya nyama yanavyoona, tuko tunaenda watu wengi wataenda kumaliza vibaya. Lakini ni wa innocent wa Mungu, ni wa innocent, hawajui walioyatendewa. Lakini Bwana amenituma kwa siku ya leo. Kwa siku ya leo Bwana amenituma nije nikuambie, kama utakuwa tayari kuondoka na kuzihepa na kukimbia hayo mahema yao, utaokolewa. Ukiwa mubishi, kwa heri. Maana mimi hivi mnavyoniona nimejiripua, ni kama bomu, nimejiripua kama bomu, kama bombe kabisa, kwa sababu sio jambo rahisi. Kwa sababu gani ninasema sio jambo rahisi? Nimeona mashambulizi ambayo nilipopewa hili neno, huu ufunuo, nilikumbwa na majaribu na matatizo magumu. Yaani ni komba ambayo bila Mungu nisingekuja kuitangaza hii mesaji. Lakini Bwana ndiye mshindi wangu. Itakuwa ni ajabu mimi nijitoe kwa kujiripua hivi, kisha wewe usimame ukipinga na kusema mambo mengi na kuonekana kwamba umenigombeza. Lakini sina hofu ya kugombezwa na watu kwa kuyafanya mapenzi ya Mungu aliyenituma, aliye hai. Nimejiripua kama bomu. Ninaweza kufurahi watu wawili au zaidi ya watu wawili, zaidi ya watu wawili wakisikia mesaje hii, wakijipeana kwa Mwokozi vilivyo na kuondoka katika hizi hema za watu, za wajumbe wa Ibilisi, itakuwa ni shangwe kwa Mungu. Na wasipojali, mimi nitakuwa nimemaliza hii kazi kwa kumwambia Mungu, Baba, nimejiripua, kitakachofanyika kifanyike, lakini nimefikisha mesaji, watu wako wamesikia. Mimi nitakuwa nimelipa hivi, nimelipa. Waje waniue, waniangamize, lakini hawataweza, kwa jina la Yesu Kristo aliyeniita katika hii kazi. Isipokuwa wakati wa Bwana ukifika wa kuniondoa katika huu mwili, nitakubali, nitaitikia mwaliko wa Yesu. Maana aliniambia kwamba hawa wenzetu wa Kristo wanaojiita wa Kristo, wanaojiita wa makanisani, ndio watakaotimiza mpango wa kutumaliza. Lakini hatuhofu ikiwa kama Bwana atakuwa ameruhusu siku ikiwa imefika na injili haitazimika. Naamini wengine watakaosalia wataendelesha injili mpaka mwisho wa dahari. Ndiyo maana sina hofu, na mtumainia Bwana aliyenituma ujumbe huu. Atashughulika nao kwa kuwaokoa walio wengi. Bwana Yesu atusaidie. Tunaendelesha. Ndipo nilipoonyeshwa hilo ni kanisa la kwanza au dhehebu la kwanza. Ndipo nikaonyeshwa hawa watu wanapoingia katika hema hizo za kukutania ndani au katika makanisa hayo, Ndipo wanajikuta wanaanza kuota ndoto za ajabu ajabu, ndoto za uovu. Hizo ndoto ambazo wanazoziona za ajabu ajabu haziwapi hata nafasi watu hao kuweza kuukaribisha uwepo wa Bwana ndani yao. Ndipo watu wanaoteshwa ndoto, mara wanazini, mara wanaitwa kwenye bahari, mara wanapelekwa baharini, mara wanaota ng'ombe, mara wanaota mambo ya ajabu ajabu ya hatari hatari, maovu tu, kwa sababu wameibiwa tayari ndani yao na wakapatikizwa uovu kutoka kwa yule joka. Bwana atuokoe, Bwana atutenganishe na hizi ndoto za uovu. Ikiwa kama uko na kutanana na hizo ndoto za uovu za kuota mara unaitwa baharini, unapelekwa kwenye maji, mara unaogelea, mara unazini, mara unafanya mambo ya ajabu ajabu, ucheki mahali unapokusanyikia, ucheki hilo kanisa au hilo dhehebu lako. Yawezekana ni mmojawapo inaleta mchango wa wewe kutokupata nafasi ya kukaribisha uwepo wa Bwana ndani yako. Umeshazingirwa na mambo maovu. Mungu wangu atusaidie. Hakika ulimwengu huu unatisha wapendwa. Huu ulimwengu kweli unatisha, lakini pamoja na Yesu tutashinda. Sasa unajiswali, nitafanyaje? Nitakimbilia wapi? Nitaenda kusalia wapi? Nitaombea wapi? Roho wa Mungu akuongoze wewe unayenitazama. Roho wa Mungu atuongoze. Bila kuongozwa na Roho Mtakatifu, jamani, kwa kuona tu kwa macho yetu ya nyama tunaweza kupotoshwa. Bwana Yesu atutie nguvu na Bwana atutawale na kutusaidia wapendwa. Ulimwengu mnajaa dhiki na shida na taabu, hakika kweli kabisa, lakini aliye wa Mungu ndiye atakuwa salama. Aliye mguu moja nje, mwingine kanisani, mwingine ambaye iko mguu nje na mwingine ndani ya Kristo. Wewe ambaye uko vuguvugu, si baridi wala si moto, Bwana atakutapika. Waagiza watakunasa haraka, wala hautaepuka. Maana hili ndilo lengo shetani limemleta, na wajumbe wake hawajachorewa kwenye nyuso, bali aliye wa Mungu hunongonezwa, huzungumzwa na Roho Mtakatifu kwamba nafasi hii siyo sahihi. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie wapendwa. Ninalililia kanisa. Jehova, saidia watu wako. Tusaidie Baba. Tunaishi kwa nyakati ngumu, tunaishi kwa wakati mzito, nyakati ngumu za kutisha, nyakati za kuumiza mioyo na vichwa pia, nyakati za kuumiza roho, nyakati za kuhuzunishwa na kuchoshwa. Bwana, usiwache watu wako kutekwa, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele na milele yote. Tuokoe Baba, tuvuke ngambo salama salimini. Amen. Ndipo Roho wa Bwana akanifunulia kanisa hili lingine, yani inakuwa namba ya 3 sasa. Ndipo nilipopelekwa na Bwana. Hapa ndipo kabisa nitazama sana na nitasema jina na nitatamka kabisa, maana sio muda tena wa kuficha. Ikiwa kama Bwana anapoteza watu wengi kwa hawa watu ambao wamejificha, na Bwana akitufunulia na manyuso zao na majina zao, tunajiripua tuwaseme hata majina, labda watu wachache wanaweza kuokolewa na wengine watakaozingatia ubishi basi wabaki huko, maana walikuwa hawako wa kupona. Bwana Yesu atutie nguvu kwa huu mwezi wa 6 wa mwaka huu wa 2023.
Ndipo Bwana alirudisha tena hili neno na kuniambia na kunionyesha tena kwa uwazi. Akanipeleka kwa hili kanisa la huyu mtu, nikaona Roho wa Mungu akanifunua macho na kuona na kunionyesha amechukua watu kadhaa katika hilo kanisa lake, amechukua watu kadhaa akawafanyia chumba fulani au shambre fulani, ndimo anamojifungia na hao watu wake, kisha wanafanya mambo ya ajabu. Mara Bwana akanionyesha, tazama anayoyafanya. Jamani, tuko katika mtego katika huu ulimwengu, mtego wa Ibilisi. Bila Roho wa Bwana huwezi kuuepuka, lakini Bwana anapotaka kutuepusha na kutuokoa huwa anatuokoa. Ndipo Roho wa Bwana akanionyesha, ndipo niliona watoto wa Kristo wanapoingia katika lile kanisa wananyang'anywa watoto kimaajabu, watoto wa kiroho wote wananyang'anywa, wananyang'anywa kwa hilo kanisa. Ndivyo nilivyoonyeshwa, wananyang'anywa na kuchukuliwa watoto wao. Alafu nikaona wanawasimamisha kwenye kilima kirefu na kuwasukumia chini ili waweze kuanguka. Wanapoanguka wanawasukumia zingine nguvu ili wapate kuishia huko huko. Bwana tusaidie sana. Ndipo huyo mkuu wa hilo kanisa ndipo aliwaambia baadhi yao, wamoja wao ambao wanachangia hiyo siri yao ambayo wamefunika kwa ndani, sio wote wanaijua, ni wachache. Akawaambia kwamba mkiona mtu wa kiroho cha ukweli ambaye anayeongozwa na Roho Mtakatifu, sio Roho Mtakavitu, Roho Mtakatifu wa Mungu, fanyeni haraka mumfukuze huyo mtu na kumtupilia mbali na kumsukumia nje na kumsukumia nje kwa mbali, ili asije akazifunua hizi siri zetu ambazo tumezificha katika hili kanisa. Ndivyo huyo mkuu wa kanisa alivyosema. Ndipo waliambiana hivyo kwamba mnapoona huyo mtu wa kiroho ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu, mtimueni mbio asije akavumbua na kufunua siri zetu, siri zao sasa hizo, kwamba wapite wanamfukuza na kumsukumia nje ili asije akafunua siri zao ambazo wamekaa nazo miaka mingi kwa hilo kanisa. Tena wakasema hivi, mfuatisheni na maneno ya kumhofisha kwamba akisema siri yao atauawa na watu asiyowajua. Ndivyo walivyozungumuza na kuambiana na kusema na kumwambia huyo mtu wa kiroho, ukisema, ukijaribu kutoboa hii siri yetu, huwa hawasemaki na mtu na jina wala kusema siri kama na hizi, lakini ukisema utauawa, yani watamtumia watu wa kumuua. Ndivyo walivyomhofisha, ndivyo walivyozungumza kwamba atauawa huyu mtu ambaye anavumbua siri zao na kuzifunua na kuziweka hadharani wazi, atauawa na watu ambao hawajui. Wao watamtumia watu wa kumwangamiza, ila Bwana hatoruhusu. Bwana ni mshindi. Alafu ninakuja kuwakengeusha kwa upendo wa Kristo, wala sio kukukaza, wala sio kukubembeleza, maana ni faida yako na familia yako. Ndipo hilo kanisa nikaona namna wanavyonyang'anya watu watoto wao wa kiroho, na kisha wanawasukumia kwenye maanguko, Wanapita wakiwanyang'anya watoto wao, wanawasukumia mara moja kwenye maanguko, na wanapita wanawaweka kwenye kilima kirefu, ndicho niliona. Alafu wakiwasimamisha kwenye hicho kilima kirefu, wanawadondosha, wanawasukuma, wanawaangusha ili wapate kuangamia na wasiinuke tena, ili wapate kuanguka na wasiinuke tena. Ndipo Bwana akaniambia, ambia watu ambao wanaofanya hivi, Bwana anakuja kuwaondoa hata kwenye mitandao wanavuma, hata kwenye hayo makanisa yao, hata kwenye hivyo vikundi vya fellowship na mengineyo. Bwana akaniambia niwatangazie na kuwafikishia neno hili, ikiwa kama watalisikia, na wengine ambao wako kwenye hizi madhehebu zao wala makanisa zao. Kuna zimoja nitataja na zingine Bwana atakapoturuhusu tutakuja tuziongelee, na asipoturuhusu tutakaa kimya, nanyi mtutumie akili zenu ambazo Bwana amewapatia za kujua kupambanua mema na mabaya, pamoja na kumuambia Roho Mtakatifu atusaidie, maana kwa akili zetu tu na kwa macho yetu ni vigumu kuwatambua, lakini kuna mengine unaona unafananisha na wewe hapo natambua kwamba hakuna kinachoendeka hapa. Ndipo Bwana aliponiambia ya kwamba anakuja kuondoa huyu mtu ambaye amedhoofisha watu wengi na kufilisisha watu wengi kiroho, kuliko walete kwa Mwokozi. Amewanyang'anyisha watoto wa kiroho na kuangusha ili waweze kuishia huko mahali walipoangushiwa. Nalo kanisa hilo au mtu huyo ambaye niliyeambiwa kwamba, ambaye niliyeonyeshwa kwamba ana kundi fulani ambalo wameungamana nalo, anafanya vituko vya ajabu, anafanya mambo mabaya, lakini dhamiri zake na moyo wake unamshuhudia kwamba hamtangazi Kristo vilivyo, ila anasema kwa kinywa. Maana na mimi nilikuwa nikimtazama kwenye mtandao nasema huyu mtu anafanya kazi ya Mungu kweli vizuri tu, lakini kumbe sivyo. Bwana aliponifunulia jambo hilo kwa mara ya kwanza, nilisikia kustuka. Nikasema, Bwana, nini hii? Mbona na mimi huwa namfuatilia kwenye mitandao na kumsikiliza na kuona kwamba yuko anafanya kazi njema, kumbe sivyo. Sivyo wapendwa, tuonavyo ndivyo sivyo yalivyo. Ndipo hapa sasa kwa huu mwezi wa 6 Bwana amenionyesha kwa uwazi. Hata hapo kwa hiyo mara ya kwanza ilikuwa wazi tu. Sasa hapa ndipo niliona kwamba ni muda sasa wa kuyasema kwa uwazi. Bwana Yesu atusaidie sana, ili kwamba tuweze kuokoa nafsi za watu kupitia uongozi wa Roho Mtakatifu. Nalo hilo kanisa au mtu huyo ambaye nimeona akifanya vitendo hivyo ni huyu ambaye tunayemuona kwa mitandao, anavuma sana, najua ana wapendwa wengi, ana mashabiki wengi, lakini kumbe kazi yake haiko sambamba na mapenzi ya Mungu. Naye ni huyu ambaye anaitwa Mwalimu Christopher Mwakasege. Ndiye Bwana alinionyesha kwa uwazi miaka iliyopita na mwaka huu ambao tumo ndani kwa huu mwezi wa 6. Huyu ndiye ambaye Bwana amenionyesha akirushia watu huko kwenye kilima na kuanguka chini, huku amewanyang'anya watoto. Ndipo Bwana alinionyesha kabisa kuna chumba fulani, kuna nafasi fulani wanajiunganishia huko. Na ikiwa kama utaokoa nafsi yako, ondoka katika madhehebu hayo, ondoka katika makanisa yanayotawaliwa na hawa watu, usije ukaangamizwa kama hawa wengine ambao wameshaangamizwa. Neema ya Bwana iwafikie hawa ambao wameshaangamizwa namna hiyo, iweze kuwaokoa.
Lakini hilo ni ombi langu, sio kumshurutisha Mungu. Bwana tusaidie sana. Ndipo Bwana akanifunulia huyu mtu mwingine ambaye nitakwenda kumtaja. Yeye nilimuona na mke wake. Huyu Mwakasege nilimuona yeye mwenyewe na hilo grupe ambalo wako kwenye hicho chumba. Lakini Bwana akanifunulia huyu mwingine ambaye anajiita ni mtumishi, anajulikana sana. Bwana akanionyesha na kuniambia, tazama mahali wanakwenda. Nikaona wanaenda mlimani na mke wake. Wanaenda kufanya kama vile maombi, lakini sio maombi. Ni nguvu zingine za kigiza wanaenda kuopoa na kuvuta kwa ajili ya kuwarushia waamini wao. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana kaniambia, unaona huyo baba na mke wake kwa dhamiri zao wanajua kwamba sio mimi mtakatifu, Mungu mtakatifu wanayemhudumia na kumtumikia, hasha. Wanajua wazi wazi kwamba wanamhudumia shetani, lakini wanahubirisha Mungu Yesu. Lakini huko ambako ninakuonyesha wanaenda ni kuzichukua nguvu, sio maombi ya kuomba utakatifu, ni kuzichukua nguvu zingine za kigiza ili wawaangamizishe watu wangu. Na watu wametekwa kweli kweli. Lakini Bwana ameniambia anakuja kumfukuza Mwakasege kabisa. Sina hofu ya kutaja hayo. Bwana tutie nguvu. Mimi sina jealousy yoyote na huyu baba, kwa maana simjui, lakini niko na shuhudia na kusema ambayo Bwana amenituma kusema kwa ulimwengu na ulimwengu. Wachache watakaopona na kusikia na kupona, sifa zimrudi Mungu. Wengine ambao wanazingatia na kuaminia watumishi wao na wachungaji wao kuliko kumzingatia Mungu vilivyo, kwa heri. Bwana Yesu atusaidie. Ndipo Roho wa Bwana alipo nielekeza katika hapo wanapofanyia maombi ya mlimani na kunionyesha mambo ambayo wanayafanya ya ajabu sana, lakini wanapretend na kuigiza kama wanaomba, lakini sivyo. Ndipo Roho wa Bwana akaniambia, tazama wanayoyafanya sio kuomba, lakini wanaomba adui shetani awazidishie nguvu ya kupotosha taifa la Mungu. Yeye na mke wake wameambatana wakifanya hiyo kazi, na dhamiri zao zinawashuhudia kwamba hakika wanafanya kazi ya mwovu kwa kupitia jina la Mungu, kwa kupitia jina la Yesu, kwa kupitia kanisa. Naye huyo baba ambaye Bwana alinionyesha na kunifunulia sura yake na mke wake, huyu anaitwa Masasu Joshua. Masasu Joshua. Huyu baba ndiye Bwana alinifunulia kwa uwazi pamoja na mke wake. Sasa siweki mapicha zao, lakini maana na mimi sikukuwa nawajua, ila huyu Mwakasege ndiye nilikuwa nafuatilia wakati mwingine kwa mitandao, mahubiri yake au mafundisho yake. Lakini basi Bwana kaja kunifunulia neno hilo. Anajua, Bwana anajua namna atakavyo dili naye. Tunaangalia neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka sura 33 mstari wake wa 5. Neno la Mungu linasema likituambia, Bwana akamwambia Musa, waambie watu wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri ili nipate kujua nitakalo watenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunasoma katika kitabu cha Yeremia sura 51, sura ya 51 mstari wa 6 hadi 7. Neno ambalo linatuonyesha namna ya kukimbia na kuondoka katika mahema au katika makanisa ya hawa watu ambao wamejisakrifie kuweza kupotosha taifa la Mungu. Usibaki ndani ya hizo Babiloni. Usitake kubaki katika hayo mahema yao.
Usitake kubaki na kugangania kubaki ndani ya hayo makanisa yao ambayo yamefananishwa na Babiloni, kwa sababu hasira ya Mungu inakuja. Jiepushe wewe mwana wa Mungu, jiepushe haraka wewe mwana wa Mungu, wewe mwenyewe kama wewe. Usingoje jirani anasema nini, usingoje tuko wengi hapa sasa, hawa wote Bwana anaweza kuacha waangamie mimi tu. Jiepushe wewe kama wewe, maana dunia imechafuka. Dunia hakika imechafuka, imelewa, imeyumba. Tunasoma Yeremia 51 mstari wake wa 6 hadi 7 inasema hivi: kimbieni kutoka kati ya Babeli, kila mtu na ajiokoe nafsi yake, msikatiliwe mbali katika uovu wake, maana ni wakati wa kisasi cha Bwana, atamlipa malipo. 7. Babeli umekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana, kilicholevya dunia yote. Mataifa yamekunywa mvinyo wake. Kwa sababu hiyo mataifa wameingiwa na wazimu. Bwana tusaidie sana, na Bwana atupatie nguvu za kukimbia na kuondoka ndani ya hizo Babiloni zao. Maana mahali wanapokutana na sisi, wala watu huwa hawako pamoja nao, lakini wao wanajua ni nani wanaye mhudumia. Kumbe usimwamini mchungaji wala mtu yeyote kuliko kumwamini Mungu. Mungu ndiye wa kuaminiwa 100%. Siku kazi na kufikishia ujumbe. Bwana Yesu atusaidie. Tunaongeza, tusome neno la Mungu katika kitabu cha Isaya 59, 59 mstari wa 1 hadi 7. Neno la Mungu linasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Hapana adaiye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumainia ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Huangua mayai ya fira na kusuka wavu wa buibui. Yeye alaye mayai yao hufa, na hilo livunjwalo hutoka nyoka. Nyavu zao hazitakuwa mavazi, wala hawatajifunika kwa kazi zao. Kazi zao ni kazi za uovu, na vitendo vya udhalimu vimo mikononi mwao. 7. Miguu yao hukimbilia mabaya, nao hufanya haraka kumwaga damu isiyo na hatia. Mawazo yao ni mawazo ya uovu, ukiwa na uharibifu zaonekana katika njia kuu zao. Bwana Yesu atusaidie. Tumalizie katika kitabu cha Obadia. Obadia sura 1 mstari wake wa 15. Kwa maana hiyo siku ya Bwana i karibu juu ya mataifa yote. Kama ulivyotenda ndivyo utakavyotendwa. Malipo yako yatakurudia juu ya kichwa chako mwenyewe. Bwana atusaidie na Bwana atuokoe kwa neno hili. Shalom, shalom.